Ahmed Bahajj yuko bado maeneo ya pwani kule, na hivi sasa tunashirikiana naye ili kutuarifu sehemu ambayo yuko. Bila shaka Bahaj, nadhani unatupata vyema kabisa na karibu kwenye Kivumbi 2022.
Asante sana mwenzangu Ali Manzu. Ama kwa hakika ngoja ngoja huumiza matumbo na mambo ni kangaja, na wakati wowote ndani ya siku 20 kutoka sasa huenda yakaja. Tutegemee nini? Mambo yatakuwaje? Kila mmoja hivi sasa ametumia zile mbinu katika kufuata hizi kura zake, katika ushawishi wake, wengine wakitumia mbinu tofauti, wengine kumtafuta yule kuku wakitumia mahindi, huku wengine wakikimbizana naye. Lakini yote tisa, tunategemea uchaguzi utakaokuwa wa haki, utakaokuwa na amani. Mwisho wa siku tumesalia siku 20. Sasa leo katika pita pita zetu, jana tulikuwa na ule mdahalo mkubwa wa kiti cha ugavana hapa Mombasa. Leo basi tumevuka upande wa pili, tuko bado katika kaunti ya Mombasa, eneo la Likoni. Niko katika kijiji kinachofahamika kama Shika Adabu. Sasa Shika Adabu hii sijui maana yake nini, labda watatuambia wao wenyewe. Ni sehemu ambayo iko kusini magharibi mwa kaunti ya Mombasa, upande ule wa kisiwa, huku unavuka upande wa pili pia ikiwa imepakana na sehemu za Matuga unapokwenda mbele zaidi ya kilomita nyingine 50 na kwenda huko juu. Katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2017 tunafahamu vyema kwamba chama cha ODM huku kilitawala kweli kweli katika kaunti ya Mombasa, wakizoa viti vingi. Itakuwaje wakati huu wa sasa kiti cha ugavana kinapiganiwa na watu kama kina Abdul Samad? Juzi kesi ya Sonko ameondolewa katika kinyang'anyiro, Hassan Sarai. Tukija katika viti vingine vya useneta, na upande huu pia kuna kinyang'anyiro cha ubunge ambapo Mishi Mboko anatetea kiti chake. Lakini kwanza kabisa, je, hii tume kubwa ambayo imepewa mamlaka ya kusimamia uchaguzi mkuu unaosubiriwa kwa hamu ipo tayari? Je, usalama utakuwa umeimarishwa? Maajenti wale, idara zote zinazohusika hasa IEBC katika kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa njia sawa, je, wako tayari? Wananchi watazungumza, lakini pia wananchi hao hao tunataka watoe maoni yao kwa sababu katika kipindi hiki cha Kivumbi tunatoa sauti ya mwananchi, na hapa katika upande huu wangu hatuhitaji kwenda mahakamani. Yani mimi nawahukumu, wao wanahukumu, kesi tunaimaliza. Wanataka nani, wanavutiwa na nani? Hebu tusikize baadhi yao. Tuna wanawake, tuna wanaume katika sehemu hii ya hapa Shika Adabu. Basi mimi kawaida ladies first nitasema asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Jambo wewe, waitwa nani na unaishi wapi hapa?
Sijambo. Mimi naitwa Fatuma Amadi kwa majina kamili aka Tuma Chopra Malenga.
Ndio.
Naishi hapa hapa Shikadabu.
Shika Adabu. Mbona mkaita Shika Adabu?
Tumeita Shikadabu kwa sababu tuna adabu.
Mna adabu. Haidhuru. Sasa tunaingia katika uchaguzi. Kwanza kabisa tuanze, wewe unaona kulingana na taarifa zinazotolewa, ukisikia taarifa IEBC wamehojiwa juzi, upande wa usalama, wewe una hofu ama unajua safari uchaguzi utakuwa amani salmini?
Kimimi nitasema uchaguzi utakuwa wa amani kwa sababu mimi pia mwenyewe naeneza amani. Kwa hiyo tuwasema uchaguzi uko na utafanyika na lazima tuwe na amani kwa sababu maisha ya mtu muhimu kuliko kitu kingine chochote.
Haya, amani itapatikana.
Amani itapatikana.
Haya, tuguse kidogo, wewe mwenyewe unaona hali iko vipi kwa upande huu kutoka urais, gavana pale na viti vya chini maarufu?
Kiviti maarufu mimi nitasema kuhusu mambo na Mishi Mboko kama mama yetu ambaye ni mbunge wetu, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutampitisha. Tukija kwenye women rep tutasema Zamzam jamani juu. Tukija kwa ugavana jamani tunasema Swamadu hai atapita jamani.
Gavana. Na huko juu kabisa.
Juu baba mwenyewe, yani baba tumempa roho safi.
Inaonekana kama ni six piece upande huu wa dada Fatma. Unasema Fatma.
Fatma.
Asante. Tuko naye kaka hapa, unaitwa nani?
Naitwa Ali Bakari.
Kilugha huku na msalimia vipi kilugha huku?
Nitasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na kidigoje?
Mkalamukaza ama mkasindaze
Sindaje.
za kwetu hizo.
Haya, jina lako?
Kwa jina langu naitwa Ali Bakari kutokea Shikadabu.
Haya, Ali Bakari, hebu niambie kwanza haliko vipi mkiangalia mnavyoendelea kila siku na kufanya kampeni siasa huku na kule, mshaanza kuzozana mwenyewe, kila mtu atangaze sera zake, kwa hakuna vita?
Kusema ule kweli, nikiangalia upande wa kwetu Shikadabu naona uko murwa, hauna tashwishi yoyote mbaya. Na Shikadabu ni eneo ambalo kila mmoja amekuja na kwa ajili ya kujifunza maneno ambayo atapatiwa na ndugu yake au mtu yoyote. Kiufupi, Shikadabu ni eneo ambalo kila mmoja amelieneza kwa amani.
Amani. Haya.
Sasa Yaani ni upendo kiufupi.
Haya, hebu niambieni nyinyi hali ya huku iko vipi? Tutegemee nyinyi kitu gani kutoka kwenu na maoni yenu upande wa uchaguzi huu?
Kusema ukweli, kwa upande wetu wa uchaguzi naona uko murwa. Manake watu wengi sana wanasema kwamba Shikadabu
Uwakilishi, tunataka uwakilishi, achana na Shikadabu.
wakilishi wetu tunaona pia murwa.
Tuanze juu kule, unaonaje hali?
Tukiangalia hali ya juu, wa kwanza nimevutiwa na baba, namuona ni mtu ambaye ataweza kuyafanya malengo ambayo yako sawia, na yani nimefurahika.
Unavutiwa na nani?
Kwa sababu gani? Tukiangalia upande wa nyuma kulitokezea maneno ambayo hayakuwa na msingi, lakini raundi hii tumehakikisha tutampatia baba, na nina uhakika Mwenyezi Mungu atamjalia na atatuendeleza katika nchi yetu vizuri.
Lakini raundi hii kura ya pili ya baba hiyo, na hawajapiga kura. Mambo vipi bro?
Poa sana.
Hali yako?
Alhamdulillah, nashukuru.
Nasikia wewe pia ushachaguliwa MCA ama?
Mimi sitaki MCA, lakini naye mtu ambaye nitampa MCA anaweza kunisimamia kwa niaba yangu.
Kwa hivyo kitambi chako mwenyewe ni cha kukinai.
Nimekinai, nimeshukuru alhamdulillah.
Haya, niambie kwanza, je, unavyoona mambo yanavyoendeshwa kwa bodi, kwa sisi wananchi, imani zetu tukiangalia kila kitu, mikakati bado siku 20 tu. Umeridhishwa kila kitu?
Kimimi naona bodi ya IEBC iko sawa kimipango yake, na kisisi kama wananchi tuko imara na tuko sawa, tutasubiria tarehe tu tufanye mambo yetu.
We, ufanye mambo yetu. Yaani raundi hii sisi ndo tutawamulia.
Sisi ndio tutaamua hizi haya mambo yote tutaamua wenyewe.
Unavutiwa na mrengo upi? Kila mmoja anakuja na sera zake, na nasikia upande huu mambo yako vipi?
Kusema ukweli, tumefanya kazi na ODM kama watu wa Mombasa na ni kwa muda mrefu sana. Na kipindi hicho tumefanya kazi haswa na Mama Mishi Mboko, tukiangalia Joho, tukiangalia Swamadi, tumefanya na wao wakiwa upinzani, but wamejitahidi kadri ya uwezo wao. Tumeelewana vizuri. Na sahi safari hii,
Ngoja niulize, ni kweli jamaa wamejitahidi? Endelea.
na kwa safari hii tuna uhakika kabisa kama serikali ya ODM inaingia kwenye kiti, hiyo imeingia, hiyo haina mjadala,
6 piece. Kwa hivyo kura ya baba huku mnasema imetulia.
100%. Huku wao UDA wanabahatisha tu, UDA wanabahatisha, lakini wenyewe ni ODM.
We. ODM.
Na huku kwa hakika kabisa baba akiwa kwenye kiti na atakuwa sasa sisi na Mishi wetu Mishi Mboko tuko ndani ya serikali, manufaa atakuwa zaidi kuliko tulivyokuwa tunatarajia, kwa sababu kama tulikuwa opposite na wamejaribu, je, sasa wakiwa ndani itakuwaje?
Ndio. Itakuwa
So tunaamini kabisa kwamba uongozi wa Mishi sasa hivi utakuwa mzuri na mafanikio yatakuwa mengi zaidi.
haya. Sawa sawa, na tunatoa tunakwenda balance mchana alafu tunapatia na asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Hebu nikuulize kwanza, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Saumu Athman.
Huku katika kile kiti cha Likoni, sivyo? Tuanze huku tukienda kule juu, maanake tuna IEBC huku tunaona kila mmoja anaridhishwa mipango yake. Bi Mishi unamwona atatetea kiti chake ama mtasimamisha mtu mwingine?
Hapana, Bi Mishi naona atatetea kiti chake na sisi kama wananchi pia tunatetea kile kiti ili tumpate mama kwa miaka mingine tena mitano, kwa sababu ametufanyia mengi Mishi Mboko.
Ndio.
Tumpenda mama yetu, ndio maana tunataka tumpatie kura.
Okay. Haya, na tuzungumze katika jumla uchaguzi huu wa juu sasa. Wewe ni kitu gani hivi sasa unakikodolea macho sana katika upande wa urais kule?
Kitu ambacho nakikodolea macho sana ni upande wa president, twamtaka baba. Ndio awe president wetu wa sasa.
Ndio.
Ndio aweze kutumizia yale malengo yetu. Maana tuna malengo mengi sana hapa Shikadabu.
Na upande huu wa Hasla nasikia pia kagonga gonga akawabisha bisha huku, mmemsikiza?
Nani huyo?
Hasla.
Asla Ruto. Huyo hatujamsikia wala hatutaki kumsikia.
Huku Shikadabu mnasema ni?
Ni baba Azimio.
Shikadabu ni nani? Baba. Kazi ipo huku. Wewe kuja na wewe. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam Sheikh warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani na wewe?
Mimi naitwa Masudi Mwinyi, majina kamili.
Ndio, Bwana Masudi. Hali ilivyo chini ya siku 20 tunaingia katika uchaguzi mkuu unaosubiriwa. Wewe kwanza unaona kwamba chaguzi 2-3 zilizopita zilikuwa kidogo zina mivutano hapa na pale, watu hawaridhiki, wengine mara vita na nini. Safari hii wewe kwanza moyo wako unakwambiaje?
Safari hii moyo wangu mimi uko safi kabisa. Kulingana na upande wetu wa Mombasa County ama eneo jumla nchi yetu ya Kenya. Uchaguzi uliopita ulikuwa na tabu tabu. Lakini safari hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bidhi ni inshallah uchaguzi utakuwa wa amani.
Ndio.
Na tunachokiomba zaidi sisi ama kwenye mtazamo wakati uno nipige malengo ya juu. Natarajia baba achukue ushindi.
Okay.
Tukifuatiwa Abdul Swamad Tiki,
Maana alikuwa anaja hapo kwa kiti cha ugavana, tumeona midahalo hapa Mombasa, kila mmoja akitoa sare zake. Nani unaona wewe ana misimamo, yani amekuridhisha unasema mimi pale nikienda ndani kitu?
mwenye msimamo na ukakamavu, na Abdul Swamad peke yake.
Ndio.
Hakuna mtu mwingine. Hao wengine wasiwasi na yumba yumba tu.
Okay.
Lakini Abdul Swamad Tiki.
Tiki.
Mama Mishi Mboko alikadhalika vile vile.
Ndio.
Nikiwa upande wa Likoni na 100% sote pamoja na wenzangu. Mishi Mboko hai. Mishi Mboko tano tena.
Ngoja, Bwana Raila Odinga Azimio kule ametangaza baadhi ya viti ambavyo watatoa zawadi kwa wale watu ambao watakuwa na nini.
Bila shaka
Je, nyinyi mmeridhishwa? Mishi Mboko labda hajatajwa kama atakuwa waziri wizara yoyote, mnasemaje?
sisi kiukweli tumeridhika kwa sababu tushatajua gavana yetu ambaye watu kwa saizi yuenda zake Hassan Joho atapewa position upande wa lands. Kwa hiyo tuna wasiwasi wote hawezi kupata, lazima nusu wapate, wengine wasubirie.
Hamna wasiwasi.
Ndivyo ninavyoona mimi.
Kwa hivyo lakini upande wa uchaguzi sisi watu wa Shika Adabu tunasemaje, amani ipo ama tunaona uchaguzi utakwenda vipi? Amani. Na kwa kauli yenu huku mnavutiwa na mrengo upi ule? Azimio. Siku ni Azimio.
Bila shaka ni hisia hizo za baadhi ya wenyeji maeneo hayo ya Shika Adabu. Ni mtaa ambao nitasema ama kijiji cha mwisho kabla ya kuingia katika ule mpaka kuelekea maeneo ya kaunti ya Kwale. Ahmed Bahajj bila shaka atarudi tena baadaye akiwa na wenyeji, lakini vile vile kumbuka mtazamaji, tukiwa hapa studio tuna mahojiano kwenye Kivumbi 2022, na katika swala letu hii leo tunaokuuliza ni kwamba unadhani tume ya IEBC imefanya maandalizi ya kutosha ili kusimamia uchaguzi mkuu ujao? Unadhani kutokamana na pilka pilka umeweza kushuhudia kwenye yale maandalizi yao, unadhani tume ya IEBC imefanya maandalizi ya kutosha ili kusimamia uchaguzi mkuu ujao?